Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, mzee wa kukera. Ifahamike mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kila kukichwa basi mchezaji Bernard Morrison anapenda kuzungumziwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa upande mwingine, mchezaji ambaye kiukweli anapenda kukaa katika headlines za vyombo vya habari. Kwa upande mwingine, mchezaji Bernard Morrison siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuposti muonekano mpya wa Bernard Morrison, ambapo ifahamike katika siku za nyuma tuweza kumshuhudia Bernard Morrison alikuwa ameweza kuweka brichi katika kichwa chake. Brichi hizi ni za rangi ya udongo. Kwa upande mwingine aliweza kunyoa kiduku huku ndevu zake akiziacha na rangi nyeusi, na watu wengine kwenda mbali zaidi, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kutokupendezwa na kitendo ambacho kiweza kufanywa na mchezaji huyu, kwa sababu ukiangalia Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza mpira ndani ya uwanja vizuri na hata nje ya uwanja, basi matendo yao wachezaji wa klabu ya soka ya Simba waga wanajiheshimu sana. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kuweka hivyo siku ya leo kupitia Simba Sports Club wameweza kuposti muonekano mpya wa mchezaji Bernard Morrison. Ukimwangalia Morrison kwa sasa nywele zake zimeweza kurudi katika rangi ya kawaida, yani rangi halisi, rangi nyeusi. Bila kusahau Bernard Morrison ameweza kunyoa nywele zote na kuzipunguza kuwa saizi moja, ambapo tunamshuhudia Bernard Morrison ni mchezaji ambaye mara nyingi muonekano wake wa nywele anapenda kuacha ukiwa na kiduku. Sasa siku ya leo Bernard Morrison ameweza kuziacha zile ndevu zake ambazo aliweza kupewa jina na Baraka Mpenya, ndevu za karantini, ameweza kuziacha katika muonekano wake ule ule, na huku akinyoa nywele zikabakia fupi. Na ukimwangalia kwa sasa Bernard Morrison, hakika muonekano wake umeweza kuwavutia watu wengi sana. Ukimwangalia Bernard Morrison anang'aa kweli kweli na ameweza kutoa zile bichi. Kwa upande mwingine Bernard Morrison mara baada ya Simba kuposti hivyo akaandika muonekano mpya wa Bernard Morrison. Kwa chini Bernard Morrison yeye mwenyewe akaweza kucomment kuhusiana na muonekano wake mpya. Morrison anasemaje? Morrison anasema hivi, this is samaki makange, akimaanisha kwamba muonekano wake mpya anauita samaki makange. Kisha Bernard Morrison akaendelea kucomment na kuandika maneno yanayosema hivi, kwa sababu someone used kuku wa kienyeji for pilau, akimaanisha kwamba watu wengine wanapenda kula kuku wa kienyeji kwa pilau, akimaanisha kwamba yeye ni kuku wa kienyeji bwana. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa ameweza kurudi katika muonekano mpya ambao watu wengi wamezoea kumwona, na sasa Bernard Morrison hakika muonekano huu watu wengi wameweza kuvutiwa nao. Huo ndio muonekano mpya wa Bernard Morrison, mchezaji ambaye anapenda kutrendi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama ni mdau unaotufuatilia, nenda eneo la comment kuhusiana na muonekano huo mpya wa Bernard Morrison. Kwa upande wako unauongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kama hujasubscribe, subscribe channel hii. Bye bye.